Zari the Boss Lady aliahidi atazungumzia mengi kupitia exclusive ya Millard Ayo. Hatimaye imekuwa. Vijana wameweza kufika Pretoria, Afrika Kusini. Zari the Boss Lady amezungumzia mengi kuhusiana na maisha yake, ratiba yake ya ofisini, kuhusiana na nyumba anazomiliki na kadhalika. Kilichonifurahisha zaidi ni kile alichosema mwishoni kuhusiana na kuachiwa mali za Uganda na Ivan Don. Akajibu kuwa ni kweli Ivan Don ambaye kwa sasa ni marehemu. Ikumbuke kwamba Ivan Don amemwachia watoto watatu aliozaa nao pamoja katika ndoa yao. Aliendelea kusema amemwachia mali zenye thamani kubwa sana. Miongoni mwa mali hizo ni pamoja na hoteli mbili ambazo hazijakamilika. Kwa mujibu wa Zari the Boss Lady, aliendelea kusema kuwa thamani ya hoteli hizo mbili ni dola milioni 5. Ni pesa nyingi sana. Kwa pesa za kibongobongo ukizileta ni shilingi bilioni 13. Unaweza ukaona ni kiasi gani cha pesa ambacho kimetumika, na anasema mpaka sasa hoteli haijamalizika. Ivan Don amefariki akiacha madeni mengi sana. Kama asingekuwa mjanja Zari huyo the Boss Lady, basi leo hii nyumba zote zingetaifishwa. Katika kipindi cha miaka 2 amehakikisha anapambana Zari the Boss Lady kuokoa mali nyingi sana. Ameokoa kuhakikisha analipa madeni yote ikiwemo hiyo shule ya Brooklyn City College. Ni chuo kikubwa kabisa cha huko Afrika Kusini chenye matawi Johannesburg, Durban, Pretoria na Cape Town. Zari the Boss Lady ameendelea kusema kwamba kwa sasa hali ni shwari. Kinachosubiriwa zaidi ni kuhusiana na shutuma zinazosemwa na Diamond Platnumz. Kuanzia ile shutuma aliyosema Zari amewahi kumsaliti na Peter wa P Square pamoja na trainer wake, kuhusiana na kublock mahusiano yake pamoja na wanae. Sio rahisi Diamond kuweza kuwasiliana na wanae kwa sababu amemblock. Natokea TZ Time Online TV kwa habari nzuri kali za kijanja. Usahau kusubscribe TZ Time Online TV. Maneno haya matamu kama asali yanaletwa kwako na Punda.